Uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kukamilika na serikali mpya ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi, mkwaruzano uliibuka bungeni kuhusu muungano upi uliokuwa na idadi kubwa ya wabunge. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, wabunge wa muungano wa Azimio na wale wa Kenya Kwanza, kila upande ulidai kuwa ulikuwa na idadi kubwa, hali ambayo ilisababisha mgawanyiko mkubwa bungeni. Mwandishi wetu wa habari Shadrack Kareria anaangazia utendakazi wa bunge hili chini ya miezi 3.
Baada ya msimu wa kampeni kukamilika na serikali mpya ya Rais William Ruto kuchukua nyadhifa za uongozi,
I, William Samoei Ruto.
Bunge la awamu ya 13 lilipokea hadhari za siasa kutoka kwa miungano tofauti ya kisiasa. Kinyang'anyiro cha kumtafuta spika mpya wa bunge hilo kililigawanya bunge hilo mara mbili, huku wabunge kutoka mirengo miwili ya kisiasa wakitofautiana. Wabunge kutoka katika muungano wa Azimio One Kenya walidai kuwa walikuwa na idadi kubwa ya wabunge bungeni, wakisema kuwa spika alitakiwa kutoka upande huo. Kwa upande mwingine, wabunge wa Kenya Kwanza walijigamba kuwa walikuwa na idadi kubwa ya wabunge baada ya baadhi ya wabunge wa Azimio One Kenya kuugura muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
Wetangula. Marende.
Baada ya kura kupigwa, spika wa sasa Moses Wetangula alichaguliwa na idadi kubwa ya wabunge na kuwa spika wa awamu ya 8 wa bunge la kitaifa.
I wish to express my heartfelt gratitude to the honorable members here assembled for the high honor that you have bestowed upon me by electing me as the Speaker of this august House. I accept and submit to your will, and I'm ready to serve as the 8th Speaker of the National Assembly since our independence.
Wakati wa uteuzi wa kiongozi wa walio wengi bungeni pia uliibua mswada mzito bungeni, huku wabunge wa Azimio wakishikilia kuwa walikuwa na idadi kubwa bungeni.
Madam Speaker, I want to take this opportunity also to ask the Speaker in his wisdom, wherever he is, that later when he comes here, he makes the best ruling that Azimio is the majority in this house.
Na baada ya Kimani Ichung'wah wa Kenya Kwanza kutangazwa kuwa kiongozi wa walio wengi bungeni, muungano wa Azimio ulitishia kuelekea mahakamani kupinga uteuzi wake, jambo ambalo halikuwezekana.
If you are a minority or majority, then that influences the number in the committees, si ndio? And this is a matter ambayo nimezungumza kwamba sisi wenyewe tuko kwa mahakama.
Baada ya Rais William Ruto kuwateua mawaziri katika serikali yake, wabunge wa Azimio walipinga baadhi ya majina ya mawaziri hao kwa misingi kuwa hawakuwa na maadili mema. Kati ya waliomulikwa ni akiwemo waziri wa jinsia Aisha Jumwa pamoja na waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Franklin Mithika Linturi, do hereby swear.
Ni uteuzi ambao uliibua maswali chungu nzima, huku baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakikosoa jinsi msasa wa mawaziri hao ulivyoendeshwa.
So it must be of interest to the vetting committee. Here is a guy who is facing criminal charges in court. All of a sudden, after being nominated for this position of cabinet, the cases have been dropped. The committee must go behind that and find out why was this case dropped. They must even bring the person, the complainant. You said you were raped by this guy. Okay? Rape is a serious thing. How have you withdrawn the rape case against this nominee?
Baada ya miezi 2, pendekezo la kuwatimua ofisini makamishna wanne wa IEBC kutokana na hatua yao ya kupinga matokeo ya kura ya urais kwenye uchaguzi uliopita liliwasilishwa bungeni na kamati ya bunge ikabuniwa ili kuwapeleleza makamishina hao.
Good afternoon, Mr. Chairman. My name is Jotham Arua. I am an advocate representing Justus Nyang'aya.
Ni zoezi ambalo lilitishia kuvuruga amani ya taifa baada ya kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga pamoja na wabunge wa muungano huo kutofautiana na hatua hiyo.
Makosa yao ni nini? Manake wao walikuwa wamelinda ukweli. Na vile mimi naongea na nyinyi sasa hapa namna hii, Bwana Ruto tayari ameshateua hiyo tume Weka tume ya kutoa wale katika nini? Katika IEBC.
Odinga aliwatetea Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi na kuapa kufanya mikutano ya kupinga hatua za serikali katika sehemu tofauti nchini. Mnamo tarehe 8 mwezi Disemba, Odinga pamoja na wanasiasa wengine wa muungano wa Azimio walifanya mkutano wao wa kwanza wa kupinga maamuzi ya serikali katika uwanja wa Kamukunji.
Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The judiciary is captive to the executive. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Tunataka mpaka warudishwe pale wako. Warudishwe pale. Alafu Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume ingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa hakuna uchaguzi katika taifa letu.
We want to do our job and we wish well the opposition in doing their job, but they should do it peacefully. I do not think organizing demonstrations and getting Kenyans to do the things they want Kenyans to do is part of holding any government to account. They are free to criticize what we are doing. That's okay with us, and we appreciate, but I want to encourage them not to drive Kenyans against one another.
Kufikia sasa bunge la kitaifa limefanikiwa kuwapiga msasa mawaziri, makatibu wakuu pamoja na kuwachunguza makamishina wanne wa IEBC, bunge hilo likitarajiwa kufanya marekebisho katika vipengee tofauti vya katiba ili kuhalalisha pesa za CDF. Shadrack Kareria, LookUp TV.